Usiku wa manane mimi nilikuja na dela, sijavaa kitu chochote, kuja kuokoa vitu. Inaitwa ni Feri Mwalimu Nyerere Business Group, ndio watu wa hapa. Magufuli ndio alitoa mfano na Makonda ndio eneo lilopangwa, akasema mwendeni mkawaige wa machinga wa Kigamboni, wamepangwa kwa utaratibu, wako vizuri.
Hapo Kisarawe tukafukuze fukuze tu watu waliokuwa na kupigia kura waliokuamini. Inakuja? Haiji. Lakini hawa wengine hawana political responsibility. Ninarudia na hii ni mara ya mwisho. Kawaambieni. Hata wamachinga wa Mwanza wakaendelee kurudi kwenye maeneo yao mpaka watakapowatengenezea utaratibu mzuri. Kigamboni hapa palikuwa na wamachinga eneo fulani, wamehama vizuri kweli, wakatengenezewa miundombinu yao, soko lao, na sasa hivi wanafanya kazi vizuri. Katibu mkuu nafikiri ni shahidi. Wewe unakaa Kigamboni? Walijengewa soko lao, wakaambiwa sasa jamani, hapa muondoke muende huku. Wameenda na wanafanya business zao vizuri, hakuna complain. Na waliwashirikisha viongozi wa machinga. Lakini hapa imekuwa amri tu, amri tu. Na wengine wanatumia hata msemo wa hapa kazi. Mimi sikusema hapa kazi ya namna hiyo. I hope mmetuelewa. Wale waliofukuzwa Shinyanga wanabaki pale pale. Kama ni leseni ya huyo mwekezaji waifute.
Sawa.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, fuatilia hili, mueleze Waziri wa Nishati na Madini.
Nitawaandikia.
Waache kufukuza wananchi ovyo ovyo.
Sawa sawa.
Wale wanapata riziki yao, wanasomesha watoto wao, wanavaa nguo, wanafukuzwa tu.
Na ndizo ajira zenyewe.
Na ndio ajira zenyewe. Tulisema tunatengeneza ajira. Wewe mwekezaji ni mmoja, unakwenda unafukuza watu 5,000. Haiwezekani wala haingii akilini. Kwa hiyo ninyi kalisimamieni hilo. Na nimezungumza leo. Siku ile nilizungumza Mwanza nilifikiri hawakunielewa. Leo nimezungumza ni mara ya mwisho. Sitazungumza tena. Sijawazuia wakuu wa mikoa kufanya kazi, ma DC na wakurugenzi, lakini kwenye hili linalohusu masilahi ya watu wengi walitatue kwa kuangalia utu, ubinadamu kama upo, lakini na ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ambapo tuko hapa kwa ajili ya kutetea watu wanyonge, sio watu wakubwa tu. Na hilo sisi ndio tulioahidi kwamba sisi tuko kwa upande wa watu wanyonge, sio watu wakubwa. Wakubwa wametetewa mno kwa miaka 50. Sasa tunageuka kutetea wanyonge ili wafurahi na matunda ya nchi yao. Sasa ninyi mlioko TAMISEMI kasimamieni hilo. Ila kama kuna kiongozi yoyote ambaye anafikiri maagizo haya haliziki nayo, aache kazi hata kama ni leo.
Kwa majina naitwa Zahara Sadiki. Hapa kilichotokea bwana, imefika saa 8 kamili tunapigiwa simu na Wamasai walinzi wa hapa kwa sababu tuliacha namba. Lengo kwamba tarehe 30 ikifika agizo la mkuu wa mkoa, ofa tuliyopata ndio tunakuja kubomoa. Lakini jana saa 8 kamili tumekuja tumepigiwa simu. Tumefika hapa, Wamasai kwanza walipigwa, walitupigia simu. Sisi tunafika, bahati nzuri mimi nilikuwa kwanza kufika ili tukio lilikuwa bado. Lakini cha kushangaza kulikuwa kuna maskari wawili waliziba barabara, lakini wamevaa nguo za nyumbani wakiwa na mitutu, na kulikuwa kuna baba mmoja akasimama katikati ya barabara anarudisha watu. Mimi nilikuja na bodaboda. Bodaboda kwanza niliyopanda mimi alipigwa yule dereva bodaboda na nyundo. Kusema huku njia hamna, tumefunga tunabomoa bomoa. Mimi niliruka nikasema mimi nitakufa huku. Tukatoka tukafika maeneo ya tukio. Eneo la tukio ndio hapa. Bahati mbaya nzuri anaweza kubomoa kule nyuma. Lakini kilichotokea kwamba ubomozi wa kule nyuma wameanza wenyewe kuvunja kufuli, kubeba vitu vya ndani wale wanaobomoa, na huku ndio wanaanza kuchukua tingatinga lina kanyaga vitu. Ilitusikitisha tulivyosogea sehemu ya tukio tunafukuzwa na wameshisha mashine kabisa. Je, Mama Samia alituma watu waje tushushe risasi? Mama Samia alituma watu waje wabomoe kwa kukodi hao? Maana sisi tunaita ni majambazi, sio matingatinga tulizoea na bomoa kote. Hapa nyinyi waandishi habari kufika mtakuwa kama 10 na ama wa 20. Unaelewa? Kwa leo tulichofanywa sisi ni unyanyasaji kwanza wa kijinsia. Ombi letu kwanza na onyo letu, Kama Rais Samia Suluhu alikuwa makamu wa rais wa marehemu, aliona anavyotupanga wamachinga, imekuwaje leo aje atupangue? Kama alishindwa kumpangua, kumshauri mshauri wake kule juu, imekuwaje leo hii yeye ndio aje aone kwamba yule alikuwa anafanya mabaya? Mnyonge mnyonge, lakini sio akiwa kaburini. Angeyafanya kati yake alivyokuwa mshauri. Lakini leo hii tumekuja tunanyanyaswa usiku wa manane. Mimi nilikuja na dela, sijavaa kitu chochote, kuja kuokoa vitu. Umenielewa? Lakini kija kutokea kwamba maaskari ndio waliobomoa na magari ya halmashauri, gari za serikali zilikuwa mbili. Gari za serikali zile za kama za kubeba mataka ilikuwa ya njano na ya bluu moja kwa moja, kubwa moja na ndogo moja. Zote tunaziona wilayani. Na gari za wilayani mbili zilikuwa zimesimama hapo. Kwa hiyo ili kwamba ni walikuwa watu wa wilayani, watu wa manispaa. Ndio tunatauliza. Wanaobomoa kwenye gari anakuwa mmoja, ila nje tuliokuta sisi ni watatu. Aliosimama katikati ya barabara na maaskari wawili wana risasi zao wamekaa. Anayebeba mabanda walivaa reflector, walikuja na vijana wamevaa reflector wako kama 6 ama 7 hivi. Wanavunja, wanabeba mali za ndani na kuja yanabomolewa. Ndio kitendo tumeona, hatujasimuliwa. Wakishaiba vile vitu wanabakiza vitatu vinne, ndio wanasinya banda, wanaita mateja waje wachukue. Ili eneo lina wafanyabiashara takriban kama 300 na ambao tuko rasmi na hatujavamia, tumepangwa. Diwani anatujua, mwenyekiti anatujua, wakuu wa wilaya waliopita, achana na huyu ambaye saizi hataki hata kutupokea sisi. Sisi hatujui, hata sisi hatumjui. Tunamjua kwa jina anaitwa Fatuma Nyangasa. Lakini hajawahi kufanya mkutano na wafanyabiashara, hajawahi kufanya mkutano na mtu yoyote anayemsikia Machinga. Na hapa ninavyokuambia tumemuomba kwa barua, tunakuomba tufanye mkutano, yeye hajawahi. Hapa tulikuwa na wakuu wa wilaya kibao wanakaa na sisi kushauriana. Yeye kwa hiyo alivyopangiwa hapa alikuwa ametumwa aje afanye hili zoezi. Hatujui, labda katumwa huko juu. Nenda ukafanya zoezi hili Kigamboni, kwa sababu hatumjui hata kufanya biashara. Hajawahi kufanya mkutano naye. Ila kaenda kuchukua watu wa Bush. Kimbiji wapi ndio amechukua kaongea nao, ndio anasema wafanya biashara Kigamboni. Na wakati tunavyozungumza Kigamboni ndio sisi. Hii inaitwa ni Feri Mwalimu Nyerere Business Group, ndio watu wa hapa.
Bwana, ile eneo bwana alipo barabarani, umeona, lakini tu mimi la kwanza kabisa ni la msingi kwanza nasikitika kwanza ni kama familia yangu tuweka vipi? Basi sina tena lingine. Maanake umeona nimeamka asubuhi watoto wangu sijawachia chochote. Sawa, watoto shule ajenda shule watoto leo. Maanake kila siku asubuhi watoto wangu shule niwachie 2000 3000 ya shule. Niwachie la kula na biashara zangu ndio hizi. Lakini sasa hivi leo nimekuja hapa nafumua banda langu, sielewi naenda sehemu gani. Na sijui naanzia nini. Mimi hapo ndo.
Naitwa Mwajuma Mbaga, ni mfanyabiashara ndogo ndogo Mwalimu Nyerere, na mimi ni mwathirika namba 1. Kibanda changu ni kile pale. Sisi wamama tuna mikopo, watoto wanatutegemea. Kama unavyojua siku hizi wanawake wanasomesha wenyewe, umeona? Hapa kuna wamama wako wengi wajasiriamali, mama ntilie wapo wengi, wanategemewa na familia zao. Leo hii unamwambia mtu sasa hivi ondoka, tumepelekwa huko kwa urasa sehemu ambayo yani hamna hata mzunguko, hata watu wanaopita hatuwaoni, yani ni kama vile kuta tu za nyumba. Sisi hapa tulichokifuata kikubwa ni pantoni. Sawa, watu wakishuka huko wananunua bidhaa. Umeona Mwalimu Nyerere hapo tunatoa huduma kama leo wamehangaika kweli, huduma hamna, wanalipia ada. Mimi ni wakala, wanalipia ada, wanafanya manunuzi mbalimbali, watu walioweka sabuni nini nini. Sasa huku unakuta kama haya mabanda tunaambiwa tubomoe, tumejenga kwa gharama kubwa tu, tena kubwa tu ambayo unaweza hata ukajenga chumba. Lakini tungeomba serikali, mkuu wa wilaya, tumemwandikia barua, viongozi wetu wamehangaika, akasema atatujibu, atakuja, hatujamuona. Matokeo yake usiku watu wanavunjiwa na watu wanaiba, wanashikiwa silaha, wengine wanaomba rushwa. Kuna mwenzetu ametoa rushwa 15,000, ameomba 50,000, hana, ametoa 15,000, akafungwa pingu ndo akaachiwa. Kweli serikali imeagiza hivyo? Leo hii unaniambia niondoke pale, naenda wapi? Yaani ile ondoka, hata sehemu ambayo ya kwenda kwamba inaridhisha kibiashara, hatujaandaliwa hiyo miundombinu. Si tuliomba hapo nani hapo, kuna sehemu hapo kidogo kuna uafadhali, watu wanapita wanaonekana, yani mazingira yako vizuri. Sasa ukitutoa ukitupeleka huko, eli mradi tu tunaenda kuuza nini? Tulikuwa tunamwomba mheshimiwa alifikirie hili.
Ajaribu kuvaa kiatu chetu sisi wanawake. Je, tunahudumia sisi familia zetu, tunalipa vipi madeni, mikopo, tunakula nini? Saizi hapa tunaondoka tunaenda wapi? Wawe na moyo wa huruma.
Naitwa Hasani Bakari Masudi. Kazi yangu ni daladala. Hapana, hakuwa kero kwetu, iladi kwamba kama kulikuwa urahisi zaidi kwamba tumerahisisha mambo yetu, kwamba uongo hata mahitaji ulikuwa unapata hapa hapa kwenye hivi vibanda. Umeona yani? Kabla hujaenda nyumbani bwana, tunahitaji mtu anataka vocha, mtu anataka kula, hoteli zipo karibu hapa. Umeona sasa kwa kuondoka kwa hivi vibanda kidogo kutakuwa mkanganyiko kidogo, hata kwa sisi itakuwa upande wa msosi tutakuwa tunapata tabu kidogo. Mama ntilie, kwa sababu huwezi kwenda kula chakula cha 3000 kula wanakopigia nani kwenye mafremu kule 3000 mpaka 3500, bora ule hapa tu posho yenyewe unapata shilingi 7,000 10,000 jioni. Mafuta yenyewe yashapanda bei, ndo kama hivi. Utafanya kazi kutwa mzima ufikishe hata 170,000, 270,000 au 300,000. Unaishi hapo hapo tu kwenye 160,000, 170,000. Ukiweka mafuta 80, posho hesabu ya watu 80, unajikuta wewe tena huna kitu. Wangeendelea kubaki tu kwa sababu nao wanatafuta riziki, ni binadamu wenzetu kama sisi tunaotafuta riziki kwenye daladala. Na wao vile vile wanasika vizuri tu, na wao wakatafuta riziki yao, wanajipatia riziki yao, inakuwa vizuri kwa sababu nao wana familia zao wanaendesha. Umeshaona, kwa sababu wengine wanaendesha familia yao kwa hivi kutegemea hivi vibanda. Umeshaona. Tutawapa wakati mgumu kidogo kwenye vibanda kwa sababu ndo ile hawashaamua kuondolewa kama hivi kwenye vibanda, basi ndo washakuwa na wakati wao mgumu. Lakini sisi upande wa daladala kidogo tunaathirika kwa upande wa huduma, tunazipatia mbali itakuwa.
David Epimaki Kigomba. David Epimaki Kigomba, mkazi wa Kigamboni. Mimi ni fundi wa magari. Jana nilikuwepo, ilikuwa majira ya saa 9 usiku, tulikuwa tunarekebisha gari pale. Sasa mara tukaona taa za GSB, ile mashine wanaita bako, ambayo mbele ina bucket, nyuma ina excavator, inaingia stendi. Mimi nikatoka nikawaambia wenzangu, ile bako inaingia ndani kule kufanya nini? Tukanyanyuka wote pale tukaja huku. Kuja huku ndo tunakuta wanafungua mlango wa banda la kwanza. Mara tukaona wale askari wanabeba sanduku lile lililokuwa ndani kwenye ile banda, wanaweka kwenye gari zile za halmashauri za blue ambazo zinatumikaga kubeba takataka. Wakabeba zile sanduku wakaweka mule, wakahamia banda lingine wakabeba wakaweka kwenye gari. Sasa walipotuona sisi tunasogea wakatufukuza. Nyie mnafuata nini hapa? Tokeni hapa. Tukaambia sisi tuna shughuli zetu, tunashughulika na magari haya. Tokeni hapa, wakatufukuza. Basi tukarudi nyuma. Tulichokishuhudia baada ya hapo, tunaona ile GSB inaanza kubonda tu yale mabanda. Washachukua vitu wameshaweka kwenye gari. Mabanda matatu wametoa vitu wameweka kwenye gari yao. Wakachukua wakabonda bonda mabanda hapo. Watu wakawa wanaanza kusogea, wanajaa wale watu wa alfajiri alfajiri saa 9 wanaenda makazini na nini. Wote tukafukuzwa pale tusishuhudie nini kinachoendelea eneo lile. Cha ajabu baada ya kumaliza kubonda bonda mabanda, wakaitana wote, alafu wakaingia kwenye yale magari. Ndani ya dakika moja magari yote yakaondoka pamoja. Walikuwa wale walikuwa wanasimamia ile kazi ni askari wa Suma JKT, walikuwepo kama 10 hivi. Suma JKT walikuwa kama 10. Wakawa wanabeba vinavyoonekana vinaelea, wanabeba wanatia kwenye gari, wanabeba wanatia kwenye gari. Tukaona wameitana wote wameingia kwenye gari kwa dakika moja tu, yani wote kwa pamoja ghafla tu wameingia kwenye gari, afu gari zote zimetoka pamoja. Tukasema kwa nini hao wameondoka pamoja namna hii? Ina maana ni kama vile kuna kitu walikipanga, tufanye kitu fulani tuondoke ghafla. Yeah. Ndio kilichotokea jana usiku. Nashukuru kaka.